Sana. Kwa majina naitwa John Mukaria. Mimi ni mkaaji wa Jomvu Mombasa. Kwanza kabisa namshukuru Rais wetu William Samoei Ruto sababu ya kusapoti mumea wetu wa kutoka Meru, mumea wa muguka, kupeana milioni 500 iweze kulima muguka na miraa, na hii ilikuwa alifuata nyayo ya mtangulizi wake Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye alipeana bilioni 1 ya kulima muguka. Tunawashukuru sana kwa hiyo, na hii ni kuonyesha ya kwamba wanapenda nchi yetu ya kule Meru ya kutusapoti kuweza kulima mumea wetu wa muguka. Ya pili, iko katika mitandao saa hii kuhusu mambo ya budget. Watu wengi walioko katika mlengo wa Azimio nimeona wakipiga kelele ya kwamba oh, serikali ya William Ruto inaongeza mkate. Mimi nataka kusema namna hii na kuwaomba wabunge wetu ya kwamba hii ni proposed budget, haijapitishwa na bunge, na kweli kama wameweka ile budget committee imeweka kuwa iweze kupandisha muguka, mimi nawaomba wabunge wetu ambao tuliochagua kupeleka bungeni pale kuweza kutuwakilisha kama wananchi wa Kenya, wapigie hii mswada kura kipengele kwa kipengele. Wakifika mahali bei ya mkate inapanda waangushe. Hiyo tu niongelikata kuwaomba wabunge wetu katika bunge letu la kitaifa. Kuhusu siasa za Kenya, tunajua siasa Kenya ni demokrasia na kila mtu ana haki ya kwenda kwa chama ama mlengo anaotaka. Jana tumeona ndugu yetu ama kijana mwepesi, kijana Babu Owino ametembea hapa Mombasa, akaenda Mangala, akaenda tauni pale Sabasaba, kapita akaenda Bombolulu, katoka Bombolulu akaenda Shanzu na akaenda mpaka Mtwapa. Ni kweli kumekuwa na kimya ndani ya chama cha ODM, na kimya hiki kimetokea sababu ya baba yetu Raila Amolo Odinga amekimya, sababu yeye anapelekwa kuwa chama wa EU. Sasa hapa vijana wanang'ang'ana waweze kuchukua ile uongozi ya chama cha ODM. Ni kweli si Babu Owino peke yake, kuna ndugu yetu hapa Ali Hassan Joho ambaye pia naye anang'ang'ania kuchukua uongozi wa chama cha ODM, lakini kulingana na vile tumeona Babu Owino ni kama mkono wake ama mkono wa baba huko kwa Babu Owino, sababu Babu Owino ana mbavu na ana finance ya kuweza kutembea Kenya hii akiweza kujiombea kura ya mrithi Raila Amolo Odinga katika ODM. Hiyo tunaona ya kwamba ni kama Babu Owino ndiye anaweza kuja kuchukua nafasi ya Raila Amolo Odinga katika mrengo wa ODM. Lakini kulingana na vile kuko sahihi, ODM imekuwa ni baba na baba ni ODM, na miaka 15 na zaidi kutoka baba aunde chama cha ODM imekuwa yeye ndio kusema, yeye ndio kupitisha, yeye ndio kuunda kamati, yeye ndio kuchagua viongozi wa ODM. Na kulingana na vile kuko sahihi, baba akienda AU, kulingana na maoni yangu vile naona ni kama ODM itagawanyika, itagawanyika mara tatu, sababu Oparanya Western atakata kipande yake kwa ODM. Kuna Badi ambaye aliwekelewa mkono na mama yetu Ida Odinga, naye atakata kipande yake. Kuna jamaa yetu hapa naye former governor anaitwa Ali Hassan Joho ambaye naye atakata kipande yake na kipande kingine kiende na Babu Owino. Kwa hivyo hapa kuna sintofahamu katika chama cha ODM, na tunaomba baba yetu kabla hajaondoka aweke hii mambo parawanja na aseme uongozi wa chama cha ODM utaenda namna gani. Mimi sina mengi, ni hayo tu kama mchanganyusi wa siasa na mwanasiasa wa Jomvu. Asante sana na Mungu awabariki.